Baba, unanitafuta, unanitafuta, wewe nitafute.
Kweli mdumba mbuli ndiye upata mbuli.
Ndugu yangu, jana hukuja, lakini tulipatwa na balaa.
Nini tena?
Sijui hata nikwambie nini. Kile kiumbe tulichokiiba kwa mkuu tukakituma kwa Doza sikakiu.
Eh? Tutamwambia nini sisi mkuu? Tutampa jibu gani mkuu? Na kile kiumbe tulikiiba tutafanya nini sisi?
Hapa nilipo kichwa yani hakifanyi kazi. Ndio nimekuita ndugu yangu, tujue labda tushauriane tunafanya nini, tunapanga nini kabla yeye mkuu hajapata hizi taarifa. Hivi ninavyokuambia, hali ya mama Mwajuma mbaya.
Mmenikosea sana nyinyi, wasungu wakubwa nyinyi. Mmekiiba kiumbe ambacho kimegharamiwa na kikundi chetu cha kichawi. Mimi nitakieleza nini chama? Mnajua gharama yake? Gharama yake ni kubwa sana, lakini nyinyi mmefanya ujinga wenu. Sitaki mimi. Mnajua gharama yake? Mmekipa hasara chama, mmekipa hasara chama. Kile ndio kilikuwa kinafanya mimi usiku unakuwa mchana, mchana unakuwa usiku. Nyinyi mkakiiba. Ndio nini sasa? Kama si upumbavu nini? Wewe Mparapata utaniletea ufuo wa kaka yako, maana nina shughuli naye. Na wewe Mfundo utaniletea kondo la mwanao wa uchungu kabisa, kondo la uzazi. Na shughuli hizo zinatakiwa zianze mara moja, mnaniletea mimi. Sawa? Mimi ndio Kamkumbe Mtimbe Kamkanyageni, ndio jina langu hilo. Dakika moja tu tope nageuza kinyesi, dakika moja tu. Sitaki mambo yenu. Sawa sawa. Maagizo hayo nayataka yaanze shughuli hii mara moja, tusionane wabaya. Stop. Stop. Bimfundo, sawa sawa. Kazi kwenu sasa.